Yale yaliyotokana na waliozungumza Dodoma sisi tunayasoma, lakini haijawekwa hadharani yote. Waliosema sijui 80 au 81 hawajaweka hadharani yote. Mengine walisema tu kwamba tatizo sio tume, tatizo ni kuaminiana tu kwa watu walioko hapa pale. Niliyasoma soma mambo kama hayo. Kwa kuwa hayajawekwa hadharani yote, singependa sana kujikita. Ngoja tusubiri hiyo tarehe 10 ya mwezi huu ambao wamesema sijui hicho kikosi kazi kilichoundwa wataweka hadharani, alafu tutaweza tukachambua moja baada ya jingine. Hilo la kwanza. Ila pili, kuhusu tunahubiri maridhiano alafu hatukwenda Dodoma. Sasa hata kama tungekuwa na tatizo, kwa nini hatukufanya hivyo? Unajua swala la Dodoma ni swala la kisheria. Je, aliyeconvene, aliyeitisha mkutano ule alikuwa na legal legitimacy? Yaani alikuwa na mamlaka ya kisheria kuitisha eti tunaenda kukaa. Na ujue kwa nini ili jambo la Dodoma ili tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka huu siku ya Jumamosi lilianzia NCCR Mageuzi. Walipovunja kamati kuu ya NCCR Mageuzi, jeshi la polisi, ndio ilianza haya mambo ya msajili kukutana na NCCR au vyama vikutane na jeshi la polisi, migogoro ikaanza mwezi wa 10 ikavunjika mwezi wa 12. Kwa hivyo tumeliendelea hatua kwa hatua. Kwa hivyo tunapozungumza meza ya maridhiano, tunazungumza meza ya maridhiano ya kuileta jamii pamoja bila ujanja ujanja. Unajua unatakiwa uheshimike ndio uaminike. Tulipofanya maridhiano mwaka 2013, wakati nchi imepasuka pasuka, udini umeingia, kuchinja ni ibada au sio ibada, mapadri wameuawa Zanzibar kila leo, makanisa yamechomwa Temeke, makanisa yamechomwa Zanzibar, mashehe wamechinjwa Pemba kule, waandishi wa habari wakina David Mwangosi wameuawa Iringa huko. Maandamano ya vyama vya siasa, kila maandamano watu wanakufa, askari wanauawa. Rais Jakaya Kikwete akakubali kwamba ye kama amri jeshi mkuu, na unapoitwa amri jeshi mkuu ni comforter in chief, ni mfariji mkuu pia. Akaona taifa linapasuka, akaomba tuje kwenye meza ya mazungumzo wote kwa pamoja, na kazi hiyo akaipa TCD. Tulifanya mazungumzo mimi kama mwenyekiti wa TCD na Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2013. Lakini akatuambia tushirikiane na Waziri Mkuu Mizengo Pinda, IGP Saidi Mwema, Mheshimiwa Lukuvi akiwa waziri wa sera na uratibu ndani ya bunge. Tukakaa pamoja kujenga hilo jambo. Tukalifanyia kazi kwa muda wa miezi mitatu bila hiana. TCD, waziri mkuu yuko huku, spika wa bunge yuko huku, spika wa baraza la wawakilishi yuko huku, wote kwa pamoja. Tukafanya miezi mitatu, na unakumbuka tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2013, siku ya Jumanne na Jumatano, tukakutana White Sands Hotel, tukajifungia ndani watu wazee 96. Ilikuwa chini ya TCD, chini ya mkutano. Rais wa Jamhuri alikuweko, makamu wa rais alikuweko, rais wa Zanzibar Shein alikuweko, waziri mkuu alikuweko, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alikuweko, Balozi Seif Idi alikuweko, makamu wa pili walikuweko, maspika wote, mawaziri senior, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini, ule uwakilishi, wazee katika nchi wakina Mzee Mseko, wakina Warioba, tukakaa tukazungumza siku mbili. Vyombo vya ulinzi ulikuwa unaona kwenye TV wanasema intelijensia inaonyesha kanisa yamechomwa moto, hakuna misikiti kuletwa matatizo. Kwa hivyo sisi kule ndani ndio tulikuwa magaidi hao. Hiyo Al-Shabaab iko wapi? Hata kama ni Al-Shabaab basi ina connection na wazee tuliokutana pale ndani. Kwa hivyo ndio maana tunasema meza ya maridhiano, meza ya mazungumzo, kuondoa chuki katika jamii. Kwa hivyo sisi tunapozungumza maridhiano, maridhiano yenye legal legitimacy, yenye popular legitimacy, popular legitimacy, uhalali, popular legitimacy, maridhiano yenye social legitimacy. Na uone kweli usoni ukiangalia unaona kweli maelewano. Maridhiano rejea ya Seif Sharifu Hamadi na Amani Karume ya tarehe 5 mwezi wa 11 siku ya Alhamisi mwaka 2009. Maridhiano ni tendo. Wamekaa watu wawili tu walivyoridhiana, Zanzibar ikatoka kuwa salama. Tukaona kwamba ili jambo hili litakuja kulipuka. Na ndio maana umeona hapo Dodoma anasema pamoja na tume ya uchaguzi itakuweko. Na unajua tume ya uchaguzi sijui tume huru, lakini baada ya tume huru Umesikia rais juzi ameshateua mwenyekiti mwingine wa tume ya huru ya uchaguzi kabla mazungumzo hayajafanyika, na huyu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ameshapewa contract ya miaka 5, wakati nyinyi mnasubiri. Unajua hii danganya toto, danganya toto hii inaleta matatizo. Yaani mambo ya kufunika kombe mwanadamu apite, tunataka tuwe na nia ya dhati, yani ya ukweli kabisa. Yani na Mwenyezi Mungu abariki haya mambo. Swala la mwisho, ili swala la tume huru au katiba. Swala la tume huru au katiba, yatosha kusema tangu mwaka 1100, Mpita Bakana hapa yuko hapa najua, na ndugu yangu Sam Ruza yuko hapa wanajua, mwaka 1993 uchaguzi wa kwanza wa kuhani kule Zanzibar kati ya chama cha TPP na CCM kule wakati huo, hata kafu hakushiriki. Mwaka 93 ile mwishoni tarehe 30 na Januari 94 ukafanyika uchaguzi wa Ileje. NCCR Mageuzi tulikwenda kule na tukimuongoza nani, Mmanyi Malang'ombe Masebo, Mmanyi Malang'ombe Masebo. Uchaguzi ukafanyika kule Ileje. Ileje ukanda wa Kigoma, wa Premji na Kaburu. Baada ya pale tukaenda Igunga alipofariki Charles Kabeo. Tuna zaidi ya miaka 30 na kitu tunazungumzia mambo ya tume. Tunajua teka amesimama tu kama mwenyekiti wa tume, wenzake wanashangaa, anasema nimefuta matokeo. Alafu jeshi limemzunguka, limemchukua jecha. Tazungumzi wa jamii kwa pamoja. Private sector inashirikishwa namna gani? Ndio maana nilikuwa nimesema hapo sisi tunazungumzia katiba. Na la mwisho kwamba tunasema kwamba hii rasimu ya Warioba na sio ile nyingine ni tayari umeshaligawa taifa. Ile katiba pendekezwa ile ilikuwa ni ya kikundi cha wachache katika jamii, sio hii tunapozungumzia hii ni ya wote. Na tunapozungumzia hii ni kwamba tunao muda wa kutosha. Tuna 2022, 2023, 2024 na 25. Nani anakuambia lazima hata uchaguzi ufanyike wakati huo? Tukae chini tukubaliane, tusimaridhiano, tuweke utaratibu. Mahali popote penye utaratibu panakuwa na ustawi. Kwa hivyo ndugu yangu John, pamoja na yote hayo, kwa nia njema kabisa kabisa kwa taifa letu tungeomba, na ndio sababu katiba ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka jana ilizungumzia muafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa. Na rejea nyingine ya kwetu ya Tanzania tu kwa elimu ya vijana wetu. Namalizia mwaka 1964 na 64 walipotaka kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulikuwa na utashi. Jambo lolote unatakiwa liwe na utashi. Uwe ni utashi wa kisiasa, utashi wa kijamii, utashi wa uongozi, utashi wa uongozi. Mwafaka wa Zanzibar ulikuwa na utashi wa uongozi. Kuundwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwa ni utashi wa Julius Nyerere na Amani Karume tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka wa 64 siku ya Jumatano, wakakutana viongozi wawili wakakubaliana tu utashi, wakakubaliana. Walipokubaliana siku ya Jumatano tarehe 22, tarehe 24 wataalamu wameandika andika kwa tarehe 24, speaker nani wakati huo mtendaji wa bunge Clark Pius Msekwa, muulizeni mzee Msekwa yupo, akaambiwa aitishe bunge la Tanganyika. Akaliitisha ile tarehe 25, tarehe 25 likakaa likapitisha azimio Karimjee, tarehe 26 muungano wetu. Siku nne tu, ni tendo la maridhiano, utashi uwepo. Ukitaka kufanya jambo utashi, na haya yote haya tunayoyasema wala sio magumu, kuweko na utashi wa uongozi. Utashi wa uongozi. Hakuna anaye naomba jamii ya Tanzania tuje pamoja kwa ajili ya makubaliano. Hata haya tunayosema yanaweza kukataliwa, lakini makubaliano ya wote kwa maslahi endelevu ya taifa letu, tuwekeze kwenye akili zetu. Mungu awabariki sana na karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.